Imekuja hadithi ya Anas, anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wuqita lana fi qassi sharibi wa taqlimi al-adfar, tumewekewa nyakati, tumeelezwa ni muda gani ambao kwamba unaweza kupunguza masharubu na kupunguza kucha, wa natfi al-ibti, na kunyoa hizo nywele za makwapa, wa halqi laana, na kunyoa nywele za siri, an la tatruka akthara min 40 laila, usiache hii kazi zaidi ya siku 40.
Radhiallahu anhu.
Hii ni kadari ya, ni kukadiria kiasi cha mwezi moja na wiki ama chini ya hiyo, bali imekuja katika riwaya ni mtu afanye usafi kila wiki angalau, kila wiki angalau. Hasa wanazoni wakatuwekea katika suala la kila Alhamis, kama siku ya leo Alhamisi, mtu akae angalie, ajitizame usafi wake, akate kucha zake, angalie kama ni mwanamume masharubu yake yapunguze, nywele zake azitengeneze, ajisafishe, ajiweke katika hali ya sawa.
Naam. Tayib.
Ni mazungumzo ya Anas ambayo kwamba aliyapokea kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hakikisha usizidishe siku 40, kwa sababu kuna watu wachafu soma, kuna watu yeye habari ya anasema madamu hakuna ananiona.
Naam.
Mwingine anakuambia nalala peke yangu, kwani nini, nitamnukia nani, nita nini? Muislamu hufai kuwa hivyo.
Tayib.
Sisi Waislamu ni lazima uwe msafi, kwa sababu alislamu nadhif, na pepo ya Allah haingii isipokuwa.
Nadhif. Illa nadhif.
Tukirudi, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Jamal. Tayib.
Hey, Mola ni mzuri. Sasa ikiwa utakuwa mchafu wewe, tuseme umeacha nywele miezi miwili, miezi mitatu, hujisafishi, mikucha yako ni mirefu, wewe labda saa zingine huogi kusafika vizuri, hizi ibada zatakikana ziende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zitafika vipi wakati wewe ulizifanya mchafu? Kwa hivyo lazima uwe utajitambua na uwe utakuwa unadumu katika hali hii.